Tarehe 5 mwezi wa 3 2022 itakuwa ni siku ya Afro East Carnival, tamasha ambalo limeandaliwa na uongozi wa Konde Music Worldwide kupitia CEO himself, namzungumzia Harmonize. Sasa listi ndefu ya wasanii ambao wataperform kwenye tamasha hilo tayari iliwekwa wazi. Wasanii hao ni pamoja na Harmonize mwenyewe, Eddy Kenzo, Darassa, Skales, Awilo Longomba, Roberto, Mario, Sat B, Ibra, John Frog, Big Fizzo, Otile Brown kutoka Kenya, Fik Fameica, Jux, Bruce Melodies, Angela, Vadegu, Ben Pol, Mabantu, Kili, Sarafin, Chidi, Stamina, Kusa, MC Bala, AT, Sholomwamba, Kinata MC, Barnaba, Dulla Makabila, Moni Centrozone, Badest, Maarifa, Lord Music, Mzee wa Bwax, Ambalulu pamoja na Dayna Nyange. Hili ni tamasha mahususi kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha wakazi wa Tabata, ambapo tamasha hilo lilipangwa kufanyika Tabata shule tarehe 5 mwezi wa 3 2022. Sasa kupitia Instagram akaunti yake Harmonize aliweza kuweka wazi hiyo list ya wasanii, akaambatanisha na caption ambayo imeandikwa kama Tabata shule Afro East Carnival tickets out rasmi tarehe 15 mwezi wa pili. It's me with my brothers and sisters on the biggest night at biggest stage. Konde Gang Blood Fans. Akaweka kwenye mabano 1000, yani wale mashabiki wa damu wa Konde Gang 1000 peke yake wa kwanza mtajipatia tickets kwa shilingi 5000, ambao watabahatika kukata ticket siku ya tarehe 15 mwezi wa pili, tukishatangaza tu jinsi ya kununua na wapi zinapatikana. Baada ya tarehe 15 mwezi wa pili ticket zitauzwa shilingi 10,000 pekee za Kitanzania. Akaandika let's go, alafu akaweka bendera za wasanii hawa ambapo wameweza kukubali kujiunga ama kujoin pamoja na Harmonize. Sasa Young Skales ni msanii kutoka Nigeria, na yeye pia akaweza kuweka comment yake hapo na akaandika na kubandoa. Sasa hatukuelewa ni kitu gani ambacho ameweza kukimaanisha Skales. Sasa hali imekuwa ni tofauti kwa wasanii Jux pamoja na Darassa, kwani wanaonekana hawakupewa taarifa mapema kuhusiana na show hiyo. Kwa upande wa Juma Jux, yeye ameweza kucomment kwenye post ya Harmonize na akaandika, tafadhali hakikisha kuna makubaliano kati ya uongozi wangu na timu yako kabla ya kuniweka kwenye mabango ya matangazo kama haya. Tunapenda kushirikiana kama wasanii, ila taratibu za kiuongozi zifuatwe. Ni vyema ukafuta hili tangazo haraka. Hiyo ilikuwa ni comment ya Jux kupitia hiyo page ya Harmonize baada ya kuposti hilo bango ama hilo tangazo la list ya wasanii ambao wataperform kwenye hiyo Afro East Carnival. Kwa upande wa Darassa, yeye amekuwa pia na mtazamo tofauti, kwani naye ameonyeshwa kuwa hakupata taarifa ya show hii hapa, na hichi ndo kile ambacho amekiandika Darassa. Kwa upande wa Darassa ameandika, kama artist naamini kwenye sapoti, lakini vitu kama hivi lazima tuwe na mawasiliano before kufanya action kama hizi. Kuna ratiba zetu za kazi unaziweka. Akaweka dash dash dash. Yani ni kama alikuwa anajaribu, kuna ratiba zao za kazi ambazo tayari walikuwa nazo na pengine hawakupewa taarifa. Hatukujua kama labda kuna wasanii wengine ambao wamewekwa kwenye hiyo list hawajaamua kuandika, pengine hawakupewa taarifa, ama ambao wameamua kukaa kimya, pengine wote wamepata huo mwaliko. Hatujajua ni kitu gani ambacho kitaendelea, pengine watakuwepo Jux pamoja na Darassa kwenye hiyo show, ama uongozi wa Harmonize uliamua kuweka kwenye bango, pengine wakiamini wanaweza kuamudu, ama kuna maongezi ambayo yatafuatwa. Basi sisi hicho bado hatujakifuata, lakini hili hapa ni chimbo la burudani.